Sintofahamu kubwa imeripotiwa kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na kundi moja la wazalendo huko Walikale, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Kivu Kaskazini. Sintofahamu hiyo imekuja baada ya ukosefu wa maelewano kati ya wanajeshi wa serikali FARDC na kundi la wazalendo wa kundi linaloitwa Uhuru katika kitongoji cha Waloa Uroba wilayani Walikale, ambako pande ya simu zinalumbana kusimamia kizuizi cha kulipiza pesa kwa wasafiri ambacho kinapatikana maeneo ya Braza wilayani humo. Kwa mujibu wa sultani wa kitongoji hicho kwa mpito, Bwana Barthelemy Mulengezi, wazalendo wamegeuza kizuizi hicho kuwa cha kulipiza pesa na kunyanyasa raia wanaosafiri katika eneo hilo, jambo ambalo limeingia vibaya masikioni mwa viongozi wa jeshi la Kongo FARDC ambao wanapatikana katika eneo la Tonto, makao makuu ya kitongoji cha Waloa Uroba. Mwami Barthelemy Mulengezi ameongeza kuwa hata watoto wadogo wanalazimishwa kulipa pesa kabla ya kupita katika kizuizi hicho, jambo ambalo linaendelea kukera viongozi wa jeshi la serikali FARDC. Kuanzia mwishoni mwa juma lililopita, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC lilitaka washirika wake wa kundi la Uhuru la Wazalendo kuachana na tabia mbovu ya kulipiza pesa wanaume wake pamoja na watoto ambao wanaendelea kupitia maisha duni katika eneo hilo ambalo linakumbwa na mapigano ya mara kwa mara ya waasi wa M23 dhidi ya jeshi la serikali na washirika wake. Kiongozi huyo ameomba pande ya simu kuwa na jukumu muhimu ambalo ni kuwa na uchungu na uwajibikaji wa kulinda raia na vyote walivyo navyo.